Welcome to my YouTube channel. Kama kawaida, unajua mi naitwa Jairus Robert. Mazee, shukran sana kwa wale ambao mmesubscribe kwa channel yangu. Kama hujasubscribe, my brother, my sister, mi nakusihi tu, tafadhali fanya hila, nipe subscribe yako, ndiposa channel yangu iweze kugrow, unajua. Ehe. Unajua mimi video zangu zinahusiana na maneno na mapenzi, mapenzi kwenye bedroom, kupatiana raha ndani ya bedroom, kupigana kuni, kuchapa mtoto kuni. Raha ya kupigana kuni haitambuae ni wahusika. Ehe. So mazee, kuna watu wengi wamejaribu kutumia mbinu tofauti tofauti, especially madem wamejaribu kutumia mbinu tofauti tofauti kuweza kukuza makalio. Unajua kuna wenye wanatumia njia ambayo haistahili, alafu baadaye kunakuwa na consequences ambazo zinawasababisha wengine wanakuwa vilema, wengine tako lao moja inakuwa kubwa, mwingine moja inakuwa kubwa, ingine inakuwa ndogo, ama unapata inakuwa iko affected kabisa, inakuwa iko flat kabisa, ama inakuwa kubwa zaidi yenye hata wewe mwenyewe inakulemea. Na unajua sasa kitu ukishafanya artificial inakuwa haikui na reverse, lakini ukifanya kitu natural inakuwa iko na starehe zake bana, alafu haina consequences, unajua haina madhara yoyote. Raha ya kudinyana, raha ya kuchapana kuni ambayo naitambua, waulize wahusika. Kitu ya kuchapana kuni ni tamu sana, asikudanganye mtu. Kuchapana kuni ni raha bana. Mazee, thank you for your subscription. Najua usha subscribe, unangojea tu kujua topic ya leo ni nini. Unajua kuna ile manufaa kadhaa, faida fulani fulani ambayo hupatikana kwa kupigana kuni. Kuna faida ambayo iko kwa kupigana kuni. Sasa leo nitakupa faida ya kuchapana kuni. Kuchapa, unajua ukitaka makalio, ukitaka makalio yako yakuwe makubwa, especially ladies, unataka makalio yako yakuwe makubwa in different shapes. So kuna zile styles ambazo unaweza tumia kwa kuchapana kuni na pia ukafaidika kwa makalio yakuwe makubwa. Unajua unashangaa ni style gani hii? Kuna styles ambazo zenye unaweza fanya ama unaweza chapana nayo kuni ukapata style inakunufaisha zaidi, tofauti na kupata raha na kupata zile sperms ambayo anakumwagia ndani, kufaidika kwenye kulainisha ngozi, kupata kusikia utamu. Kuna faida kadhaa, kuna faida ambazo zinaweza kusababisha makalio. Kuna zile style ambazo zinaweza sababisha makalio yako yakawa makubwa, ikawa na ile shape ambayo unataka, ikakuwa yani iko sexy, iko curved, ile yenye mwanaume akicheki hivi anasema oh yes. Ndio maana unacheki kuna wale wanaume ambao wameoa, all of a sudden unacheki mwanamke ameanza kumelemeta tu, makalio yamekuwa makubwa, mwanamke anaanza kuvutia. Unacheki mwanaume mwingine pale anaanza kutamani makalio ya mwanamke, na yule mwanamke ameoleka. Ni sababu huyu mwanamke anapatiwa kuni, anawekwa zile style tofauti tofauti ambazo zinamfanya anakuwa na makalio makubwa. Kuta mtoto kuni. Style ya kwanza ya kutandika mtoto kuni na aweze kukuwa na makalio makubwa ni style ya kuride. Kuride, na sisemi ile kuride tunaangalia mtu ana ride akikuangalia. Ana ride amekukalia ndio, lakini ana face a different direction. Yani umekaa hivi pia anakaa ako mbele yako, anaangalia the same direction unaangalia. Alafu sasa anakaa anafanya ni kama ana inama hivi kidogo, so ana bounce on it, bounce on it, bounce on it. Inakuanga iko tamu. So mdema akiwa amekaa hivyo, alafu ana bounce on it, wewe unacheki tu vile ana bounce on it, alafu unashika yale makalio ukimfinya finya yale makalio, ukimsaidia kumrub kwa kuni, alafu unamshika pale kwa kiuno, so una Unasukuma mbele unamrudisha nyuma, sukuma mbele unarudisha nyuma, unashika ile makalio na finya finya hivi. Oh, inakuanga tu iko raha. Dem anasikia poa. Hiyo ni style number 1. Unacheki? Alafu kuna hii style number 2, kushika flow. Ah, inakuwa ni kama ule mtu anachuna kunde ama anachuna sukuma, anashika flow, anainama hivi, anainua makalio juu. Ah, na leo unajua ni kama bend over, lakini sasa ameenda ameshika chini, ama ni kama mtu anachuna mboga. Hiyo huwa ina stretch makalio, so msee akikuja na pa pa pa, inafanya ile makalio unaona makalio ina shake shake shake, inafanya alafu inafanya makalio yana stretch, inakuwa wakati msee anaigonga makalio ana ile tap tap tap, inafanya makalio yana stretch, alafu yanatingika kidogo. So msee akishika pale kwa kiuno huwa inavuta, ina stretch, unakaza makalio. So ukiinuka kuna vile, najua unaelewa hii mambo, unaelewa. Alafu kuna hii style ingine, kudinywa kwa nyuma kama umesimama. Unacheki, unamdinya dem kama nyuma kama amesimama. Ni ile design yenye ukigonga hii makalio unafanya ni kama wakati unainuka nayo ukipeleka juu. Ukirudi chini tena hivyo unainuka nayo ukipeleka juu. Yaani ni kama exercise, eh? Lakini pia ni tamu. Nakwambia ni saa zingine huwa inachanganya dem, inafanya dem anaanza ku lose control. Akikuwa weak anaanza kutetemeka miguu hivi. Kwanza akishamwaga anaanza kutetemeka miguu hivi, ni kama anataka kudrop. So inahitaji wewe msio kama uko na stamina, pia dem ako na energy. Dem anajua the purpose. So unamkuta kuni, unamuinua juu unamrudisha chini, unamuinua juu unamrudisha chini. Hiyo inasaidia pia kujenga makalio, inasaidia kufanya makalio yanakuwa makubwa. Raha ya kupigana kuni itambuayo, waulize wahusika, ni tamu bana. Alafu unamgrab pia unasaidia kwa masaji ile makalio, na masaji ile makalio ukimgusa kiuno unasikia kitu iko ndani, kitu iko na tamu, na alafu pia mtoto anapata faida ingine. Ni style ingine, eh. Pale kwa kiti bana, anashika, unacheki? Anaweza kuride pale kwa kiti, anakuja na kukalia pale kwa kiti, alafu anakanyaga chini. So anafanya ni kama ana ride, unamshika kwa kiuno. Inakuwa iko raha. So unacheki wakati anazungusha ile kiuno pale kwa chair, pia makalio yanakuwa na faida yake. Pia dem pia ana enjoy game. Unaona mshika pale kwa kiuno pia unamsupport. Inafanya ni kama una back forth, back forth. Inakuwa ni tamu bana. Style nyingine ni ile anashika kiti. Amefanya ni kama bend over, eh? Ni kama bend over lakini anashika kiti, anakaa ni kama msemo ya unacheki ile pikipiki inainama hivi kabisa. Hivyo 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 kabisa. Anainama kitu hivyo, alafu unakuja unainuka nayo na huku nyuma. Inakuanga iko tamu mazee. Anakuja, unajua anazungusha kiuno, anafanya kiuno ni kama anapinda, alafu anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Akifanya hivyo ni kama anakuna nazi. Ni kama anakuna nazi. Anazungusha kiuno pale, anakuna nazi, anakuja unashika hii nini makalio yake unagonga gonga, ukigonga yale makalio inakuwa raha. Sio kugonga na hii, sio kuslap, kuslap na kuni, unaslap mtoto na kuni, unatandika kitu mzuri. Hapo mtoto anasikia raha. Inakuwa ni tamu, tamu tu sana, eh. Alafu kuna hii design nyingine, kifo cha mende, kifo cha mende, dem analala pale kwa bed, amelala ni kama ameangalia chini, eh? Analala kwa tumbo. So hapa kwa nini, hapa kwa abdomen, kwa kiuno hapa hivi, anakuja anainua makalio nyuma juu, anainua makalio so that wewe ukikuja unaingia pale, alafu unaanza kugonga. Wakati unagonga hivi, unafanya, unajua wakati unagonga hivi ni kama una move na makalio mbele alafu unarudi nyuma. Na huyu dem pia anainua makalio juu, anarudisha chini, anainua makalio juu, anarudisha chini. Ina stretch makalio na wewe unazidi unagonga ile makalio ukiwa pale. Inakuwa iko tamu kweli, ride mazee. Unapiga mtoto kuni, unakuwa uko pale nyuma unachapa style ya mende, na uko pale pia umeshika kiuno, una push back forth na back, forth na back. Inakuwa iko tamu. Alafu upate ile dem anajua kuumisha ile nunu, anauma ile nunu alafu anashikisha kwa kuni. Inakuwa iko tamu mazee. Kama wewe si msee ambaye unaweza vumilia, unasikia kitu unamwaga, unamwaga na ni tamu. Ni raha iliyoje bana. Chapa mtoto kuni. Hizo ndio design za kufanya kuni, ndio design za kufanya makalio ya demu inakuwa Na ile shape na ile figure ambayo unataka. Tamu iliyoje bana, tamu iliyoje! Alafu kuna hii design pia unaweza ride jamaa kama umemkalia, umemwangalia, unamkalia, umemwangalia, alafu unashika ile kiuno unamsaidia ku back forth, back forth, alafu unajua vile anarabu ile kinembe pale, alafu akikaa hivi straight inakuwa ni kama anakuna nazi, lakini unajua ina back forth, back forth, inasaidia pia makalio inacheza, inajenga hips, inajenga makalio, inafanya makalio inakuwa kubwa. Hizo ndio design zenye unaweza sababisha nayo makalio kukua kubwa. Usiendee vitu artificial, usifanye vitu artificial. Jenga makalio kinatural. Unajua kuna ile faida mtu anapata ukijenga makalio na kupigwa kuni. Tamu tamu.